Sasa tunatumia email hundreds. Ndio ujue iko active, lazima iendelee kutumika.
Saitoti aliyehudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC huko Ngong alitumia fursa hiyo kuelezea historia ya katiba kuhitajika na Wakenya.
Unaletea Mungu kumwambia ile kitu ulikuja leo tumtolea, tumwambie ile ulituma ilifika.
Kwanza tumekuwa tukitafuta katiba mpya kwa miaka 20. Wakati wa kwanza ulikuwa 1990 na watu walituambia mambo matatu. Kwanza, ule uchaguzi ulikuwa mbaya zaidi wa Mlolongo ufutiliwe mba. Wananchi walisema wanataka vyama vi ili ukifukuzwa na KANU uende pahali ingine. Ingine ya tatu walituambia wanataka katiba mpya.
Wakiwa huko maeneo ya Nyanza Kusini, wabunge Peter Kenneth, Sofia Abdi na Profesa Margaret Kamar walijiunga na wenzao kuipiga debe rasimu ya katiba wakidai kwamba wanaoipinga hawana nia nzuri.
Ni watu ambao hawaangalii msingi wa katiba hii mpya. Wanataka tu kuonekana wengine wanapigana na Mheshimiwa Raila. Wakipigana na Mheshimiwa Raila kwa sababu yeye iko yes, wanaenda no. Hawaambii watu ubaya ni nini.
Wakisema kwamba sisi hawataki Kadhi's Court iendelee Kenya, na sisi tutaenda na nchi yetu wapi? Tukajitengezee nchi yetu. Na ninataka kuwaeleza kwamba hiyo maneno ikiendelea, mimi mwenyewe nataka kupeleka motion katika bunge ambayo inasema self determination. Ina self determination, mnajua kuna dunia nyingi sana, lakini tusiende hivyo. Mimi ninaomba tusiende hivyo. Kisumu bere kwa herini. Na tuchange.
Frank Otieno, KTN Leo.